Kusema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Jumanne Sagini amempongeza Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee kwa kuleta mabadiliko makubwa ndani ya jeshi, huku akikiri kuwa si kazi rahisi mabadiliko hayo kukubalika kwa haraka kwa watu wenye mawazo mgando. Pongezi hizo amezitoa tarehe 8 Juni 2022 makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma alipofanya ziara kwa lengo la kujitambulisha.
Kubwa kwenye sekta yenu hii. Vitu sasa vinaonekana bayana. Magereza, maeneo mengi majengo yalikuwa yamechoka sana. Na yale ndio Mwalimu Magufuli anasema watu wa kufanya wapo, uwezo wa kufanya upo, lakini mambo hayafanyiki. Mmempata kiongozi aliyesaidia kuleta reform kubwa ya kimtizamo, na unaona vitu vinaanza kubadilika, mazingira yenu ya kazi yenu wenyewe yanaanza kuwa bora. Kwenye hili lazima mjipongeze ninyi watu wa makao makuu wote, na mimi nawapongezeni sana katika kufanya mapinduzi haya. Kamishna General, huwezi ukapata wote kama rafiki zako. Kwanza kwenye philosophy ya mabadiliko, hizo falsafa za mabadiliko huwa hazikubaliwi 100%. Mimi nimesoma kidogo theories of change, dhana hizi za mabadiliko, wengi watachelewa kuziunga mkono kwa sababu za kibinadamu tu. Hapa nilipo na uhakika napo, kama kutokea mabadiliko manake ni kesho, sijui mabadiliko yakitokea kwa kiwango gani yataniathiri mimi chanya au hasi. Watu wana hofu na ile hasi. Ametumia neno wakati anawasilisha hapa kupiga, siku hizi neno sahihi la Kiswahili nimekuwa sanifu mnaojua Kiswahili, kupiga. Nadhani ni lugha ambayo kijeshi mnaielewa, sio? Sasa kama mtu taratibu zile zilikuwa zinamwezesha kupiga na zinakuja taratibu nyingine ambazo zitaathiri kwake asipige, unafikiri atafurahi sana? Sio sana. Kwamba kuna maamuzi na utendaji mwingine ulikuwa unatoa fursa ya watu wengine kujinufaisha. Sasa kwa mabadiliko haya, ule ujinufaishaji ule kwa mtu mmoja mmoja hawezi kutokea. Huyo mtu mmoja mmoja hawezi kuunga mkono 100%. Lakini madam ni jambo la maendeleo, jambo lenye tija, lazima tulifanye. Baada ya muda, kwa vile litawanufaisha walio wengi, bila shaka litaungwa mkono na walio wengi baadaye. Sasa wakati mwingine maamuzi ya kijeshi hawezi kusubiri sana, maana tuko vitani, matokeo tunataka kesho. Tukianza kusubiri kama uraia kule, tuelimishane, tupige kura, wote wakubali. Sasa tofauti ya jeshi na uraia ni ipi? Kwa wakati mwingine inabidi mabadiliko mengine yaende kasi na watu wakubali tu kwamba tunabadilika, tunakwenda mbele. Ni kwa msingi huo leo headquarters yenu hapa ni mfano wa makao makuu yaliyo bora kwa Dodoma ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kama mngejivuta miguu msiunge mkono dhana ya mapinduzi ya magereza, isingekuwa hivi ilivyo. Na bila shaka huenda hata watendaji wangu wengine kule makao makuu ya wizara wanawashangaa mnavyokwenda kasi.
Aidha, Mheshimiwa Naibu Waziri amewashukuru watendaji wa Jeshi la Magereza kwa kuifanya Dodoma kuwa ya kijani, huku akihimiza ufugaji wa kisasa.
Kuna mambo mmefanya haraka sana ambayo mimi sikuwa sikutegemea, lakini ni dhamira mliokuwa nayo tangu mwanzo. Mwaka jana makamu wa rais aliongea, nadhani mwaka huu mwanzoni, kwamba jamani, hebu tuboreshe mazingira yetu. Mimi uzoefu wangu miaka yote nakuja Dodoma, nasema Dodoma ni mahala pakame, semi desert, nusu jangwa. Kwa hiyo unachoweza kukiona ni mavumbi tu. Lakini nilipokuwa naingia hapa, no, mimi najiuliza mara mbili mbili, hii reform ya kubadilisha Dodoma ambayo always ni vumbi na ukame, hapa mbona ni evergreen, pamekuwa pa kijani. Mmefanya miujiza gani?
Lakini niseme ukweli, mazingira yenu yanapendeza sana. Hiyo tuzo mliopewa mnastahili. Hongereni sana. Ng'ombe ambao wanafugwa kwenye magereza yetu tulitegemea wafugwe kisasa sana kwa vigezo vya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tumkute ng'ombe yuko vile. Sio ng'ombe wa ndugu yangu Mzanaki pale alingane na ng'ombe wa magereza ambao kuna utaalamu na nguvu kazi na maeneo makubwa ya malisho. Kwa hivyo tuna changamoto ya ufugaji. Kwa hiyo tulitarajia mifugo iliyoko magereza iwe sehemu ya shamba darasa kwa the neighborhood, wananchi wa karibu wale waone kwamba ukitaka kufuga ng'ombe vizuri kajifunze magereza.
Je, kwenye utunzaji wa siri za serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani alikuwa na lipi la kusema?
Jambo muhimu lingine ambalo ninasisitiza kwenu, ninyi ni maofisa wa dola. Miongoni mwa vitu ambavyo tunavitarajia kwenu, kubwa kuliko vyote, uwezo wa kuhifadhi siri za dola na siri za serikali. Kuna dalili baadhi ya watu wanaokutana na nyaraka za serikali ni wepesi wa kuzitoa general. Kwenye sheria ya usalama wa nchi, na ukisoma, sikumbuki ufungu, lakini nakumbuka sheria ya usalama wa serikali na usalama wa nchi inalichukulia jambo la utoaji wa siri za serikali, kosa lile ni karibu na treason. Of course treason ni kifo ukithibitika. Hili jingine ni miaka 25 jela. Kwa hiyo miongoni mwa makosa makubwa. Kwa mjitahidi, ninyi mmekula viapo. Huo mshawasha wa kutoa siri unaanzaje? Kwenye mitandao ya kijamii mnasemana mambo mengine yalipasa yawe ya siri. Kwa hiyo naomba wenye tabia hiyo waache. Tukitaka kuwajua wala hatushindi.
Awali Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee akiwasilisha miradi ya jeshi kabla ya kumkaribisha Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kuongea, amesema jeshi limepokea tuzo kutokana na kujitegemea, huku akionyesha miradi kadhaa iliyofanyika.
Naomba pia nitumie nafasi hii katika picha ya kwanza nimeweka tuzo tuliopewa. Naomba niruhusu Mheshimiwa niwapongeze maafisa wangu na askari wangu kwa kazi kubwa wanayofanya ambayo imetufikisha kupata tuzo hiyo katika vyombo vya ulinzi na usalama. Hongereni sana. Uongozi mpya ulichaguliwa tarehe 1 Februari na akatolewa maagizo kwa jeshi la magereza kujitegemea. Hii dhana ya kujitegemea kwa namna moja tumeitekeleza, japokuwa hatujafikia 100%, lakini tumefikia asilimia nzuri kama tutakavyoona mbele. Lakini maagizo mengine, baada ya kupata maagizo tukaja na mkakati wenyewe kwamba tufanyeje, kwamba tubadili mtazamo wa watendaji, tuelekee mapinduzi ya kilimo, tuanzishe miradi midogo na mikubwa, tuweze kujitegemea, tuimarishe sekta ya mifugo na mazao ambao ni mahindi, mpunga, maharage na alizeti, tuweze kujitosheleza kwa chakula cha wafungwa. Mheshimiwa, hilo hospitali kubwa ya jeshi ya rufaa tumejenga Ukonga. Hii nayo ilianzishwa kwa nguvu za maafisa na askari, walikaa wakaona wana hospitali kubwa, wakachangishana pesa, ikaanza kujengwa mwaka 2017. Kwa hiyo tumeanza upya, tunaendelea vizuri na tumepata pesa za COVID kuongeza jengo la emergency. Lakini ramani ya hospitali ni hiyo. Tumeanza pia kulaza wagonjwa. Hii hospitali iko tayari kwa kuzinduliwa Mheshimiwa, na tulimwomba Mheshimiwa Rais aje aizindue, lakini akakuja ilikuwa haijawekwa jiwe la msingi, akamwagiza waziri wa mambo ya ndani aje aweke jiwe la msingi. Kwa hiyo aliweka jiwe la msingi, lakini tunaomba muda wote Mheshimiwa akipata nafasi muendelee kutuombea ili aje aizindue rasmi hospitali kubwa.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi amehitimisha ziara hiyo kwa kukagua miradi mbalimbali ikiwemo ukumbi mkubwa wa jeshi, kiwanda cha mikate cha Msalato, kiwanda cha samani, ujenzi wa hospitali kubwa ya kanda ya jeshi, nyumba za maafisa na askari pamoja na kituo cha biashara cha Isanga Prison Business Center. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Kusema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea. Mashariki, magharibi,